Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online, bila kusahau Benety Media. Au sio bana? Na hapa tuko kwenye party la kwake Kizzoboy Obio Brand, ambako leo ni ile siku ambayo mke wake ameweza kutoka nje, na leo ndo ile party ambayo wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa sana. Au sio bana? Kama ni first time kutembelea Alexander TV Online, bila kusahau Benety Media, subscribe, like, comment, tutakometisha zaidi. Ni aje mzee wangu?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kisha zinaenda.
Yes.
Harakati ziko poa.
Kupambana she.
Au sio?
Yeah.
Yeah, kwanza naona vibe sio la kitoto.
Kabisa.
Au sio? Hongereni tena mzee wangu.
Ah, hata usaje kuongereka ndugu yangu.
Ndio. Au sio?
Yes.
Yeah. Kwanza pia tunaona mama mtu amependeza sana. Bonge la gharama limefanyika hapo.
Oh, na hela mwanangu.
Au sio?
Yes.
Obio ana hela.
Ah, sababu ndo usaje kumpendezesha mke wangu.
Au sio?
Mke wa kwanza, sina haraka, amenikuta mimi star na jina na kila kitu.
Okay.
Sasa nitausaje kumpendezesha?
Okay.
Yes.
Yeah. Lakini pia tungetamani tuzungumzie kuhusiana na muonekano wa mama mtu, au sio?
Yes.
Tunaona amependeza sana.
Yeah.
Kuanzia juu mpaka chini, gharama ya shilingi ngapi?
Ah, bro, gharama ni kubwa sana ndugu yangu.
Ndio.
Yes.
Tunacheza kwenye shilingi ngapi?
Ah, nitasema kwenye dola kama dola 400 hivi.
Ndio. Dola 400.
Yes.
Ndio zimefanya kazi hapo.
Yes.
Kuanzia gharama ya juu mpaka chini.
Yes.
Au sio?
Yes.
Haujataka kutaja mashilingi.
Amna, situmie mashilingi.
Sasa tumetumia dola mzee wangu.
Ah, samahani, mimi star bro.
Au sio?
Nalipwa kwa dola.
Okay.
Yeah.
Unalipa kwa dola kupitia mtandao wa YouTube.
Yes.
YouTube inalipa sasa hivi mzee wangu. Wasanii tuna hela. Au sio?
Yeah.
Nakubali sana, au sio?
Yeah.
Lakini pia siku hii hapa leo kuna kitu gani ambacho unaweza kuizungumzia?
Ah, mimi nitasema tu kitu kimoja. Ah, ni siku pekee kwangu na ilikuwa naisubiri kwa hamu kwa sababu ndo wife.
Ndio. Okay.
Yes, bali tu familia ni banabana. Unajua ile kubanabana?
Okay.
Tunataka vitu vya asili asili, vitu vya asili asili ndo hivi.
Au sio?
Ndio maana umeona vitu kama hivi.
Vitu kama hivyo.
Lakini nitasema namshukuru Mungu watu walikuwepo na umeona vibe. Yes, yeah.
Okay. Yeah. Watu wanajiuliza sherehe hii hapa hawajaona mastaa, na wote tunaelewa kwamba Kizzoboy Obio ni moja kati ya wasanii wakubwa kuwahi kutokea hapa nyumbani kwetu. Ni mmoja msanii ambaye pia mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri.
Yeah.
Mbona hatujaona wasanii wenzako kwenye sherehe yako?
Ah, mimi sikutaka kualika mastaa kwa sababu mastaa sasa hivi wana skendo mbaya.
Okay.
Unaweza kumleta star hapa na kuchafulia jina.
Okay.
Kuna mtu unaweza kumleta kwenye sherehe yangu, mwisho wa siku familia ya ukweni ikawa inasema bana, huyu mtu mbona analeta watu wenye wana skendo mbovu. Unaona ni mke wangu wa kwanza, ndo mke wangu wa kwanza.
Kuzungumzia kuna wasanii ambao hukutaka waitwe kwa sababu ya skendo zao. Hapa unataka kuzungumzia kama nani hapa?
Ona skendo. Ah, wasanii wapo wengi. Sasa kuna msanii naweza nikamwalika hapa akaniharibia sherehe yangu.
Ndio.
Ina maana watu ndo wale wale. Sasa ndo maana hata mastaa hapa kambi sikualika.
Okay.
Sababu sasa hivi ni wana tabia mbovu.
Ndio.
Yes.
Okay, kitu kama hicho.
Yeah.
Okay. Nadhani kwako nitarudi mzee wangu. Usionekane labda nazungumza sana Obio anashindwa kuongea na mama mtu, au sio? Inakuwaje Shem?
Poa.
Uko poa? Mzima afya?
Mzima.
Yeah, pia hongera sana, naona umependeza sana.
Asante.
Au sio? Vipi lakini pia unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha.
Uko vizuri. Pia tukupe hongera kwa kujifungua salama, maana ulikuwa kwenye vita kubwa sana kule hospitalini.
Hiyo ni kweli.
Okay. Yeah. Kwanza unajisikiaje siku ya leo, lakini pia sherehe unaionaje kwa upande wako?
Najisikia vizuri sana na sherehe na enjoy naye.
Okay. Yeah. Na labda una kitu gani ambacho unaweza kuambia hao watu wote ambao wametokea siku ya leo ili kuweza kukusupport kwenye siku yako hii muhimu, siku ya historia kwenye maisha yako?
Niseme tu nashukuru kwa uwepo wao hapo, wamenifanyia kitu kizuri sana.
Okay.
Asante sana kwa waliofika hapa na waliohudhuria kuja hapa.
Okay.
Nashukuru sana.
Yeah. Lakini pia tunaona baba mtu amekupendezesha bwana.
Ni kawaida yangu.
Au sio? Yeah, na pia uzuri unachangia.
Ndiyo.
Yeah, kuna ile wewe ni mke wa star. Labda au kutamani kuona mastaa wamefika kwenye sherehe ambayo pia mume wako ni miongoni mwa mastaa kutoka hapa hapa nyumbani.
Nilitamani lakini si kama ulivyosikia mume wangu alivyosema.
Ndio.
Masta wengi wana skendo mbaya mbaya sana. Hatutaki kuwataja majina ila wanajulikana.
Ndio.
Wangekuja lakini unajua Wabembe walipenda mambo ya kibembe kibembe, ndio kwa maana tumefanya hivi.
Okay. Yeah. Labda na kitu gani ambacho unaweza kumwambia mume wako? Hapa namzungumzia Kizzoboy Obio Brandi, baba wa mtoto wako wa kwanza kwenye maisha yako.
Mimi nampenda sana tu, napenda anavyonigharamia vizuri na nafurahi kwa peke yangu.
Au sio? Nakubali sana, au sio? Mke wetu amependeza kwa kutumia dala 400, au sio? Sio gharama ndogo, hii hapa ni gharama kubwa sana. Labda nije kumalizia kwako Obio Brand, au sio? Kwanza kuna kitu gani ambacho unaweza kumwambia mama mzaa chema ambaye amekufanya amekuvisha pia taji la kuitwa baba?
Mimi sio na neno, unajua ukiongea sana watu wanakuona wewe ndio mkorofi.
Ndio.
Bana, naweza nikasema tu namshukuru Mungu.
Okay.
Namshukuru Mungu, huyu hapa ni mama yangu, amenizalia baba yangu.
Ndio.
Amenizalia kidume baba.
Ndio.
Naweza nikasema tu Kizzoboy kama Kizzoboy, sijaongea kwa sababu hakujawa sherehe.
Ndio. Okay.
After hii ninapata na party.
After party.
Kuna party.
Yeah.
Nikishasema nimesema kwa sababu
Kuna party after party.
yes.
Yaani party baada ya party.
Yes, you know party.
Tunaruka leo lini hiyo?
Party tunaruka nayo soon.
Okay.
Yes, nafikiri after hii week, next week I drop a new party ya mastar, lakini sio wale mastar wana skendo mbovu ili na mimi nikaonekana wale wale, kwa sababu kuna wasanii wana tabia mbovu.
Okay.
Ina maana ukionekana unashirikiana nao unaonekana na wewe ni wale wale.
Okay.
Sasa nafikiri party itakuwa ni party. Nikisema party ni vibe.
Okay.
Yes.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Lolote kwa mama mtu.
Mama mtu ni mzuri, mwanamke wangu mzuri. Labda kuna wasanii mke wangu mzuri, mrembo. Yes, bali cha msingi tu naweza nikasema sijawa na chochote cha kumwambia tofauti na kumwambia tu Mungu amzidishie maisha marefu.
Okay.
Yes.
Nakubali sana.
Yes.
Okay.
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, bila kusahau Benety Media. Hapa nilikuwa na Kizzoboy Obio Brand kwenye screen za Benety Media, lakini pia bila kusahau Alexander TV Online, na mimi naitwa Ismakani kwa nishabo pande chuma ukisuka kuko na bana, sina mengi ya ziada. Bye bye.